Kafanye tendo afu kaangalie kijicho hivi. Utashangaa kanaanza kulia. Kwa nini? Kenyewe kanajua ndani yake kuna sheria ya Mungu. Kanajua nimekosea hapa, nitakula kipigo. Utashangaa kameficha, baba, nini mkono huku. Kamejua kamekosea. Sio, unanielewa? Yaani tusipomwambia wewe utaona wale wanaume wanaotoka nje ya ndoa. Unapotoka sasa unaenda nyumbani kwako, hata mke sipokuuliza. Yaani akatia tu shaka, baba fulani nimetoka, nimetoka tu hapo. Hapo mume wangu umetoka, yani ndani kuna hukumu kwamba ulikotoka sio hapo. Zimeandikwa. Yaani unaja tukuhubirie wewe jana ulizini. Yaani ulihubiriwa tu wakati unatembea ulikotoka siko. Ulikotoka. Yaani unaenda kwa mke wako, mume wangu. Je, naomba maji yako. Mbona uogage haraka haraka hivi? Yaani nao najisikia joto. Yaani unahukumiwa. Sema amen. Kwa hiyo usijifanye mjuaji kwa mambo ya Mungu. Paulo anasemaje? Tusomee huo mstari ambapo tunaelekea kumaliza, mtumishi wa Mungu, usichoke. Wakorintho wa kwanza 8:2. Wakorintho wa kwanza 8:2 nasemaje?
Korintho wa kwanza 8:2, tasoma kama ilivyoandikwa.
8:2. Ehe. Mhm.
Mtu akidhani ya kuwa anajua neno, hajui neno lolote bado kama impasavyo kujua.
Ehe. Ehe. Umeelewa sasa? Ukianza kujifanya mimi ninajua, hujajua itupasavyo kujua, endelea kuchuchumia, endelea kujifunza. Ukimsogelea Mungu leo, usiishie hapa, sogea tena kesho. Usiishie, sogea tena. Sogea tena. Mpaka unakuja kuhitimu. Ndio maana nikwambia sisi ni wanafunzi. Tunapokuja kuhitimu tunafanana na Kristo. Hapo umehitimu, umekufa. Ndio maana nikiwa katekista wa kanisa Katoliki tulikuwa tunawabishia walokole. Sikiza hoja zetu. Zilikuwa ni hivi, unasemaje umeokoka wakati uko duniani? Sisi ndo tulikuwa mimi nilikuwa katekista wa kusoma. Niliyesoma na kukabidhiwa kigango. Usifikiri tunaongea kutoka wapi? Tumeyapitia hayo. Tunaambia mlokole, okoka umpokee Yesu. Tunaambia wewe unaokokaje ukiwa duniani? Hebu jiulize hata wewe. Hivi unaokokaje ukiwa duniani? Una majibu wewe? Una majibu? Ndio maana waliojifanya wameokoka ukiwa duniani wanaishiaga kuzimu. Kuokoka ni kila siku. Yaani leo naokoka, kesho naendelea vile kunyang'ania, naendelea kung'ang'ania mpaka kiama. Yaani hakuna kusema nishaokokaga tu, mimi ni wa mbinguni, Bwana Yesu asifiwe, tutaonana mbinguni, naendelea na mabaya yangu. Hakuna kitu kama hicho. Kila siku ya Mungu ni msalaba. Kila siku ya Mungu nanyuchumia. Kila siku ya Mungu natafuta uso. Hakuna niliomba juzi, niliomba wiki iliyopita, niliomba jana, leo napumzika. Wewe havipumzikaji hivyo. Mama fulani, unanielewa? Unanielewa mama fulani? Sijui majina yenu ningewataja. Sema amen. Kwa hiyo usiseme ninajua, endelea, hujui. Ndio maana ukisoma Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2, usisome kuanzia mstari wa kwanza na wa pili, anasema nalipokuja kwenu sikutaka nijue neno lolote kwenu. Sikutaka nijue ila nini? Ila Kristo. Nione tu msalaba, ila Kristo. Kwa nini? Unapoondoa ujuaji ndipo Roho Mtakatifu anajitukuza. Unapojifanya unajua, unamzimisha Roho. Makanisa mengi wamemzimisha Roho kwa sababu wanajifanya wanajua. Unapojifanya unajua, Roho Mtakatifu atembeaji na wanaojua, anatembeaga na wanaosema hatujui. Unaposema hatujui, ndipo Roho Mtakatifu anajitukuza, anakujulisha, anakufunulia, anakuongoza. Ndio maana Biblia inasema na hapo patakuwa na njia kuu. Isaya 35:8. Na hapo patakuwa na njia kuu, na hiyo njia itaitwa njia ya utakatifu. Huelewa sasa? Na hiyo njia itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake. Itakuwa ni kwa ajili ya wale wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea. Wajapokuwa wajinga. Kwa hiyo ukiwa mjinga hautapotea. Barikiwe sana mama. Mama ananikumbusha sana. Ananikumbusha sana Roman. Roman ndio tulikuwa tunafanya hivi. Tunaabudu madhabahu. Ananikumbusha sana. Mtamuelekeza vizuri viongozi hapa. Mtamuelekeza sio nafanya hivi. Amen, amen. Sasa namalizia. Nini nataka kusema? Nataka kusema tukiwa wajinga, tukijifanya sisi tunataka kujua, wewe chuchumia tu. Anayehubiri hapa mchungaji, fanye ujue hata leo akufundishe kile ambacho Mungu amesema. Mwambie Mungu nataka kujua tena, sijui. Nakuja tena nachuchumia, nataka unaniambia nini leo? Unaposoma Biblia kwako sema Mungu sijui, nataka kujua tena leo. Mchana unaposhuka Biblia, Mungu nataka kujua tena leo. Jioni, Mungu nataka kujua tena leo. Asubuhi, Mungu mbona sijui kitu? Mimi siwezi lolote. Nataka kujua tena. Nataka kujua tena. Ndio maana utakuwa na mafunuo mengi mno.
Hauna mafunuo kwa sababu unajifanya unajua. Unapojifanya unajua hautajua. Si unanielewa mtumishi wa Bwana? Jifanye hujui ili ujue sana. Sema amen. Kwa hiyo unapoondoa ujuaji ndipo utakapojua sana. Ndio maana unatakiwa kujifanya kila siku wewe haujui ili uweze kujua, ili uweze kupokea, ili uweze kupokea. Ndio maana unapowafundisha watu, hivi unapomfundisha mtu kumwambia, unapomwambia jamaa ngoja nikufundishe, anambia mimi najua, utamfundisha. Yaani umeenda kumfundisha mtu anambia hicho mimi najua. Utamfundisha? Sitaacha. Ila mtu ambaye hata kama nakijua akisema sijui, wanapoanza kukufundisha kuna vitu utakuongezea. Hata kama unajua kuna vitu utafanya nini? Utapokea. Yaani wachungaji hapa hatujui vitu. Mimi mwenyewe anaposimama mshirika kuhubiri, najua vitu na yaani anaposimama na mimi napata ise hicho. Hata kama anahubiri somo lile lile napata. Si umenielewa? Hapa mtumishi alihubiri kwa habari ya zaka. Si niongelea jana. Naye ameongea vitu vingine, akaongezea hata ambavyo sikuongelea hata mimi. Kwa nini? Tunajua kwa sehemu. Mungu anatufunulia kwa sehemu. Kwa mwana wa Mungu, ukitaka kufika mbali, shetani kilichomponza ni ujuaji. Alijifanya anajua. Ndio maana ukisoma Warumi 1:21 anaongelea walipomjua Mungu wakajifanya wanamjua, wakapumbazika na akili zao. Mungu akaacha wafuate tamaa za ujinga wao. Warumi 1:22. Walijifanya wanamjua Mungu, huyo ndio Mungu anayemjua. Walipojifanya wanamjua Mungu, wakaanza kutenda vitendo vya kujua Mungu tunamjua, ndio huyu huyu. Angalia kilichowaponza. Ilifika wakati mpaka wakaanza kubadili asili zao, wakaanza kufanya kinyume na asili alivyoumba Mungu. Kwa nini? Walijifanya wanamjua Mungu. Mungu sio huyo. Musa alijifanya pia anamjua Mungu, akawaambia waasi na watokezea maji kwenye mwamba huu. Angalia kilichompata Musa. Niliwaambia, soma mstari wa mwisho mtumishi ili wapate waende nao mstari. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 2.
Kumbukumbu la Torati sura ya 2.
Sura ya 3 kuanzia mstari wa 23.
Kumbukumbu la Torati sura ya 3 mstari umesema
Tunamalizia hiyo mstari. Kuanzia mstari wa 23.
mstari wa 23. Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Soma waondoke na mstari.
Kumbukumbu la Torati 3:23. Anasema Kumbukumbu la Torati 3:23, neno la Mungu linasema nikamnyenyekea Bwana wakati huo, nikamwambia, E Bwana Mungu, umeanza kumwonyesha mtumishi wako ukubwa wako na mkono wako wa nguvu.
Sikiliza hiyo point, umeanza kumuonyesha mtumishi wako ukubwa wako. Alijifanya ameona ukubwa wa Mungu, kumbe sio huyo, na mkono wenye nguvu.
Ukubwa wako na mkono wa nguvu. Kwani kuna Mungu gani mbinguni au duniani awezaye kufanya mfano wa kazi zako na mfano wa matendo yako yawe nguvu? Nami na kuomba nivuke nikaione hiyo nchi nzuri iliyoko ng'ambo ya Yordani, mlima ule mzuri wa Lebanon.
Ndio.
Lakini Bwana alikuwa amenikasirikia kwa ajili yenu, asinisikilize. Bwana akaniambia, na ikutoshe, usinene nami zaidi ya jambo hili.
Hebu sikiliza, Mungu anamwambia Musa, wewe ikutoshe, sitaki nikusikize tena ukitamka hayo.
Kwea katika kilele cha Pisga.
Ishia tu hapo mtumishi.
Amen.
Unajua kwa nini anamwambia hivyo? Musa alipomjua Mungu akasema huyo ndo Mungu. Wewe Mungu hujawahi kumjua? Yaani hujawahi kumjua? Watu wanamjua Mungu kwa sehemu tu. Kwa hiyo hiyo sehemu uliyomjua endelea kung'ang'ania. Angalia alivyomgeukia Musa, pamoja na kwamba Musa alitembea na Mungu kwa staili hiyo, aliona mpaka ukubwa wake, aliona mpaka mkono wake, lakini alipokosea Mungu akamwambia hutaingia. Musa akaanza kubembeleza Mungu, wewe ni Mungu mkuu, wewe nini na nini na nini, naomba niingie. Akasema wewe ikutoshe, usiseme na mimi tena. Hapo angalia karipio hilo. Akasema panda tu ule mlima ukaona ile nchi ya Kanaani, ila hautaingia. Kwa nini? Kwa sababu alifikiri Mungu ndiye aliyemjua. Mungu haishii hapo. Mungu ni zaidi ya hapo. Wana wa Mungu, tuendelee kujifunza na kunyenyekea na kutafuta uso kila siku, kwa sababu Mungu haishii hapo. Ili tumwabudu katika roho. Tukimwabudu katika mwili hatutamjua vizuri, tutaishia kuwa na ibada zenye msisimko za mwili, lakini hatutafanikiwa. Mtumishi wa Bwana anaposema Luka, hebu anakuingiza katika roho ili uzame, utoke katika mwili, uzame.
Tufanye ibada za Kipentekoste za zamani ambazo watu walikuwa wanaabudu katika roho, wanazama, wanamheshimu Mungu katika roho. Na jambo lingine, mtumishi wa Bwana nimeliona jambo lingine, tunapoabudu tujinyenyekeshe. Jifunze hivi, sisi kwetu nikozaliwa watoto wadogo wanapompa mtu mkubwa kitu, eza maji au nini, wanapiga magoti. Nilikozaliwa wanapiga nini? Magoti, ishara ya nini? Ya heshima. Kumbe na wewe unapomwabudu Mungu piga magoti, ishara ya heshima. Unaona ile siku mtumishi akasema kanisa wote tupige magoti. Kanisa tu, ile ni desturi. Unapomwabudu Mungu piga magoti kwamba mimi najishusha Mungu, wewe ndio uinuliwe, mimi nizidi kushuka. Si unanielewa na Mungu? Jinyenyekeze. Mbona mnapigaga magoti kwa waume zenu? Waume zenu si mnawaheshimu? Mungu ni mume wetu. Tunatakiwa tumheshimu zaidi ya waume zetu. Zaidi. Sema amen. Waume tuwae tumheshimu Mungu ndio mume wetu. Haleluya. Kwa hiyo ujuaji uondolewe, ukiwa uondolewe, ndani kusaminiwe, tamka ushindi, tamka mafanikio, imani iongezwe, moyo utengenezwe, utamwona Mungu kwa viwango vya juu sana. Chapia Yesu makofi mengi sana. Kabla tujahitimisha mwenye swali, kama kuna mtu ana swali, tuliambiwa kuna mtu anaweza akawa na swali kabla tujahitimisha. Ndio mchungaji. Alafu nitamkaribisha mchungaji ataendelea. Sababu muda wetu umeenda sana na nasikia wengine mnatoka mbali. Kama kuna mtu ana swali anaweza kauliza. Na swali lolote unaweza ukauliza. Kama hakuna swali, amina. Acha nikamwombe Mungu. Kama hakuna swali, naomba nikamshukuru Mungu. Naomba uiname tu, inamisha tu kichwa chako tu. Inamisha tu kichwa chako hapo ulipo. Naenda kumwomba Mungu tu kwa ajili yako. Ninapohitimisha somo hili ambalo Bwana amenituma. Wakati naandaa hili somo, nilimwomba Mungu sana nikahubiri nini. Akanipa somo hili siku moja kabla. Akanipa somo hili siku moja kabla nije nihubiri kwa habari ya matengenezo ya moyo. Najua yuko mtu mmoja amenielewa ambaye nimetumwa kwa ajili yake. Nafahamu hilo. Nafahamu hilo kwamba kuna mtu hapa anakwenda kuanza maisha mengine ya kiroho kama vile ambavyo Bwana aliagiza. Nakwenda kuomba na kumshukuru Mungu katika somo hili lisitoke kwenye moyo wako. So Bwana amefungua moyo wako ili uyaelewe maandiko kama vile ambavyo Mungu alifunua yule mwanamke moyo akaelewa maneno ya Paulo. Ndivyo ambavyo Mungu amefunua moyo wako hata kwa dakika hizi ambazo tumehubiri. Yamkini kwa tunasema haraka haraka ukimbizana na muda, lakini wakuelewa wameelewa. Sababu makusudi ya Mungu huwa haendi bure, yanatimiza kusudi lake. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtu mmoja wa thamani ambaye Bwana kwa ajili yake na kwa ajili yangu ulikufa msalabani. Na umetutuma watumishi wako, ukamwandaa mtumishi wako Mageta katika eneo hili kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, kwamba itakuja siku nitamtuma mtumishi wangu Mageta, atakuja hapa na atajenga wateule wangu vizuri, kwa sababu alichaguliwa kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Na ukasema nitawaleta na watumishi ambao wataukamisha mwili wa Kristo, kanisa lianze kutembea katika viwango vya juu sana. Na kama ulivyotutuma toka tulikotoka na kutupa maagizo ili tuachilie baraka na neema, kwa sababu umetuamuru kufanya hivyo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Umesema nimeweka mlango ulio wazi mbele zako kwa sababu na nguvu kidogo. Umeweka Bwana mlango ulio wazi mbele za watumishi wako hawa kwa sababu wana nguvu kidogo, na ukifungua hakuna awezaye kufunga, na ukifunga hakuna awezaye kufungua. Ninaachilia neno hili ambalo Bwana umesema nao likazae matunda, ili Bwana tusiwahubiri wasio na faida, tusiwe watembeaji wasio na faida, tusisali Bwana bila faida, bali tu watu wa kuabudu na faida na watu wa kuhubiri na faida. Neno lisidondoke bure kwenye mioyo yao, likazae moja 100, nyingine 60, nyingine 30, ili siku moja Bwana tupokee thawabu, kwa sababu matunda yameonekana. Bwana wa majeshi, shetani asiondoe neno ambalo limedondoka kwenye mioyo yao, maana wengine limepandwa kwenye Washindi watainuka kama jeshi la mtu mmoja kukabili ushindi wao, na kanisa linakwenda kujengwa kwa viwango vya juu sana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna atakayewazuia. Wakina Tobia, wakina Sanibalati, maneno yao tunayazika chini, hayatatuumiza, hayatapenya hata kwenye masikio yetu. Hata wakisema hawatamzuia mchungaji kusonga mbele. Kwa jina la Yesu natamka ushindi. Anga linasikia na ardhi inasikia. Ewe mtu uliyesikia neno, tembea mbele katika jina la Yesu, kwa sababu Bwana yu pamoja nawe ili akushindie. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.